Diva the Bawse ameweza kutangaza rasmi kuacha kazi WCB Wasafi, lakini aliandika tu na watu hawakuelewa hasa chanzo kilichomfanya Diva the Bawse kuweza kuandika kwamba yeye anaacha kazi WCB Wasafi ni nini hasa. Lakini hapa karibuni pia kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zinamhusisha Diva the Bawse kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Swali la kujiuliza ni kwamba kipi kipo nyuma ya pazia? So nimekusogezea exclusive update na details za kutosha zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na ni kwa nini hasa Diva the Bawse ameweza kuamua moja kwa moja kuondoka WCB Wasafi na kwenda kwenye record label nyingine kabisa. Inasemekana anaenda kwenye Diva Media yake na pia kuendeleza podcast yake ambayo amezindua pale Diva Media Africa. Ni kweli atafanikisha ama vipi? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapo hujachelewa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata maujuzi na maskills ya kutosha zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali zinazohusika kuhusiana na watu mbalimbali. Karibu sana. Hii ni Bongo Recap. So kinachoendelea sasa hivi bwana Diva ameamua kuweka wazi kwamba ni kitu ambacho kipo ni vizuri zaidi au kuna nini ambacho kipo. Sasa Diva the Bawse bana ameamua moja kwa moja kujimaliza moja kwa moja kwamba yeye anaondoka WCB Wasafi, na sababu aliyoitaja mojawapo ni kwamba mkataba wake umeisha. Je, ni kweli mkataba umeisha ama reason behind ni kwamba kuna kitu tofauti kabisa na kile ambacho kilikuwepo? Maisha ya Diva the Bawse akiwa WCB Wasafi imekuwa ya mihemuko mingi, mara anataka kuondoka, mara Diamond anaongea naye anarudi. Kuna story moja pia alishawahi kuzungumza kwamba mimi moja kwa moja naacha kazi WCB Wasafi na wala sitorudi tena, kwa sababu mambo ninayo ya kufanya ni mengi na pia harakati ninazo za kufanya ni nyingi ambazo zitaingizia pesa ya kutosha zaidi. Hivyo sina muda wa kuendelea kubaki WCB Wasafi na sina muda wa kuendelea kufanya kazi chini ya hii lebo na chini ya hii media Wasafi Media. Zilipita kama siku tatu nne hivi, baadaye tukaona tena chapisho kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba nimezungumza na bosi wangu, nimezungumza na Diamond, ni miongoni mwa watu safi sana, ameweza kuniomba tuendelee na mkataba, hivyo nimeongeza mkataba mwingine. Sasa imagine, sio muda mrefu, yani hata miaka haijapita, nahisi ni miezi kadhaa tu, ili sakata lilitokea kwamba mimi naacha, anaondoka WCB hivi na hivi, hivi sijui Wasafi wananifanya hivi hivi, nimeshajipata sasa hivi nini, mkataba wangu umeisha. Lakini akasema anaongeza, na nakumbuka alisema anaongeza within 2 years, miaka kama miwili. Sasa hivi imepita miezi kadhaa tu na ametangaza kwamba tayari mkataba wake umeisha, na hiyo ndio sababu ambayo imemfanya aweze kuondoka Wasafi Media. Je, ni ukweli ama kuna nini ambacho amekificha nyuma ya pazia? Kiuhalisia hii issue ni ya uongo. Sio kwamba ameondoka pale kutokana na mkataba wake kumalizika ama la, lakini kuna kitu ambacho kiko external, kiko nyuma ya pazia ambacho kina influence kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini ngoja nikusomee hapa namna alivyoandika Diva the Bawse, alafu nije nikupe fact point ambazo zipo, yani zile za uhalisia, achana na hizi ambazo yeye ameamua kujitungia, kwa sababu hizi amezitungia mwenyewe tu. Sasa mimi nakuja kukupa zile fact point ambazo zipo na ambazo zimemfanya moja kwa moja kuweza kuondoka WCB Wasafi. Ni nini hasa? Ngoja nikusomee kwa hiki ambacho aliweza kukiandika ujumbe wake, alafu nije nikujuze sababu kubwa ambazo zimemfanya aondoke WCB ama ambazo zimemfanya aweze kuondoka Wasafi Media, Wasafi TV kwenye kipindi cha Lavidavi ni zipi hasa, na ni nani atakuja kumreplace, na ni kweli ameondoka kweli ama ni kiki tu anatafuta? Ngoja nikusomee ujumbe wake hapa. Sasa aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya miaka 5 ya kufanya kazi na Wasafi Media, mkataba wangu umefikia mwisho wiki iliyopita na kwa sasa nimeamua kutoongeza tena. Ninaanza ukurasa mpya wa safari yangu kwa kuweka nguvu zaidi kwenye Diva Media Africa pamoja na podcast zangu ambazo zitahusisha interview kali exclusive na timu yangu zinazozinduliwa wiki hii kwenye majukwaa ya kidigitali na biashara zangu. Kila siku podcast moja ina drop, Monday to Friday podcast zinaruka saa 4 usiku, clip moja clip mbili saa 5 usiku kila siku. Make sure unakaa karibu na Instagram yangu na YouTube Monday to Friday interview na wanasaikolojia na celebrities na etc. I can't wait, so excited. Napenda kuwashukuru Wasafi Media, viongozi, wafanyakazi wenzangu, wasikilizaji na wadau wote ambao mmekuwa sehemu ya safari yangu kwa kipindi chote cha miaka 5.
Uzoefu, mafunzo ya kumbukumbu nilizopata vitaendelea kuwa sehemu muhimu ya maisha yangu na kazi yangu. Nitaendelea na media lakini kama love expert na celebrity, na nitaenda katika show yoyote itakayohitaji ushauri wa watu mahusiano usiku mara tatu kwa wiki. Nitafanya katika show za usiku as an icon na kwingine I am all yours. Nitakuwa anti sadaka, yani anti sadaka fulani hivi, na nitajili na mambo mbalimbali na kutanua zaidi wigo wangu bila mipaka. Nawatakia kila la heri katika safari yenu inayoendelea, na ninaamini tutazidi kukutana katika mafanikio makubwa zaidi. Asanteni sana upendo na ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana. Ameandika Diva the Boss. Kamaliza hivyo, kwa maana anashukuru kwa kila jambo ambalo lipo, na anashukuru Wasafi Media, uongozi na mashabiki zake wote ambao wanaendelea kumfuatilia kwa muda mrefu. Na pia amesema kabisa hana kinyongo kwa kila kitu ambacho kimetokea, lakini anashukuru tu baada ya miaka yake 5 kumalizika pale Wasafi Media. Sasa ni muda rasmi yeye kuweza kuendesha podcast zake na pia kuendesha biashara yake, na ameahidi kwamba podcast ambayo atakuwa anafanya atafanya na wanasaikolojia, celebrities na watu wengine, comedian, I don't know wote, lakini wote amesema watakuwepo kwenye interview zake pamoja na podcast zake. Sasa ameweza kuelezea kwa undani zaidi na akasema kwamba since before way back anashukuru kwa kila kitu ambacho uongozi wa Wasafi Media umeweza kumfanyia, kwa sababu kuna mambo ya kumbukumbu yamefanyika kwake, kuna some experience mpya kwamba fanya hiki kitakuwa bora zaidi, kipindi kitaenda hewani zaidi. Na yeye akasema kwamba muda wowote ambao media yoyote itamhitaji kwa ajili ya kwenda kutoa ushauri ama nasaha fulani, sio kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, kwa ajili ya kutoa ushauri, aidha akaalikwa kwenye kipindi kimoja cha usiku, basi atakubali. Inabidi tu wafanye mawasiliano mapema, ajue ratiba zake anapanga vipi, ili mradi aweze kufika kwenye ile media husika na aweze kufanya labda interview ama ushauri ama kikao chochote ambacho kipo, na kwa lengo la kuongeza maarifa na pia kufanya industry ya hii ya utangazaji iwe bora zaidi. Amesema kila kitu ambacho anakifanya atafanya kwa njia ya sadaka, hivyo hana longolongo lolote lile kwa hili ambalo limetokea. Swali la kujiuliza ni kweli ameondoka kwa sababu mkataba wake umeisha ama vipi? Nyuma alishawahi kusema hivyo, lakini bado akaenda akarejea. Je, hii ni kiki ama kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi anakizungumzia hapa? Sababu amesema ni mkataba. Je, kweli ni mkataba? Kwa sababu Diamond hajazungumza chochote kile, na naijua tu lazima atazungumza, kwa sababu wote wanaondokaga pale WCB au wanaondokaga Wasafi Media, basi Diamond waga na ujumbe fulani tu anauweka, anaweka either anashukuru sana. Na hapa nyuma tukumbuke kwamba Wasafi Media ilifulia sana, yani ilifulia sana tena sana, lakini kwa sasa hivi imerudi na ndio media inayokimbiza zaidi kwa Bongo. Hakuna media yote ambayo inakimbiza kama Wasafi Media. Ukianzia kwenye platform za Instagram, ukienda YouTube, ukienda Facebook, ukienda TikTok, sehemu zote inakimbiza sana tu, kwa maana exclusive interview kali kila siku, mambo mazuri kila siku yanafanya media izidi kuwa kubwa zaidi. Vipi kwa upande wa Diva the Boss? Ni kweli ameweza kumaliza mkataba wake ama kuna issue ambayo iko nyuma ya pazia na sisi hatuifahamu? Endelea kusalia hapa hapa, mimi nitakujuza kila kitu ambacho kinaendelea na update nyingi zaidi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. See you next time. Ciao.